Ghost writing ama nyuma ya hits ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako pindi ambapo nakwambia ghost writing ama nyuma ya hits? Februari namba 4 hii hapa kibabe kabisa, mwezi wa wapendanao. Kama una mshikaji wako msogeze ndani ya Marble Africa tuenjoy burudani ya 90s Life Stories kutokea ndani ya Marble Africa. Kama una rafiki yako make sure huwa unamsogeza, tuna enjoy ile burudani wote, au sio bana?
Ghost writing ama nyuma ya hits, kitu gani ambacho kinakujia kipindi ambacho nasema ghost writing? By the way, unaweza ukawa uelewi ni kitu gani ambacho nachokiongelea, au sio bana? Kuna baadhi ya ngoma ambazo zimeandikwa, ngoma zikawa zina hits kubwa, lakini wale ambao walitia mkono kwenye zile ngoma hawakupata zile sifa ambazo walihitajika kupata, wakapata wale ambao walishuka na beats kwenye flow za ngoma ambazo waliandikiwa, au sio bana? Kuwa na mimi, karibu na mimi, sogea ndani ya Marble Africa, alafu twende sambamba tujue ni ngoma gani ambazo zilitiwa mkono na baadhi ya wasanii alafu hawakupata zile sifa ambazo walihitajika kuzipata, au sio bana? Kwenye the front page ya Ghost Writing Jumanne kama hii hapa kibabe kabisa, tarehe 4 Februari ya wapendanao, au sio? Msogeze mwenzako ndani ya Marble Africa, mpendane wote, muenjoy burudani ya Ghost Writing Jumanne kama hii hapa kibabe kabisa. Kwenye the front page nambari 1 imeshika ngoma ya Nakupenda Pia ya mtu mzima TID, ngoma ambayo ilikuwa released mwaka 2003, lakini Ghost Writer wa ngoma kama hii hapa inasemekana kuwa ni rapper legendary Jay Moe, au sio bana? Historia ya ngoma kama huu hapa ni ngoma ambayo ilimtoa TID na kumfanya kuwa star mkubwa wa Bongo Flava, lakini madai makubwa ni kuwa Jay Moe alihusika kwenye uandishi wa mistari fulani kwenye ngoma hii hapa Nakupenda Pia, au sio bana? Jay Moe pamoja na TID walikuwa ni marafiki wakubwa sana katika kipindi hicho hapo, na mtindo wa uandishi wa muziki kama huu hapa uliendana sana na style ya Jay Moe, hasa kwenye vina, au sio bana, pamoja na melody. So upande wa vina na upande wa melody ndo ulisababisha pia tujue ngoma Inakupenda Pia kulikuwa kuna mchango ama kulikuwa kuna mkono wa rapper Jay Moe, au sio bana? Yes, on to the next one. Nambari 2 imeshikiliwa na ngoma ya Daruba ya mtu mzima Dully Sykes, ngoma ambayo ilikuwa released mwaka 2002 na mwandishi ama ghost writer wa ngoma kama hii hapa inasemekana kuwa ni mtu mzima Q Chief, au sio bana? Dully Sykes alikuwa na mtindo wa kipekee kabisa kama tunavyojua kuna muziki wa Bongo Flava, mtindo ambao ulijaa ladha dance hall, lakini pia kuna madai kuwa Q Chief alitia mkono kwenye ile karatasi ya kuwasilisha ngoma ya Daruba, au sio bana? Ushahidi ama witness kubwa kabisa ni baadhi ya mashabiki kabisa wa zamani wanasema kuwa sauti na flow ya uimbaji ambao ulikuwa umetumika kwenye ngoma ya Daruba basi uliendana kabisa na kazi za Q Chief za wakati huo, au sio bana? Zaidi ya hayo, Dully Sykes pamoja na Q Chief walikuwa ni marafiki wakubwa ama marafiki wa karibu sana, na walikuwa wakishirikiana mara kwa mara sana kipindi kama hichi hapo. So mjadala uko kama hivi. So kwa kawaida kabisa wasanii waliopo kwenye mduara mmoja kusaidiana kwenye muziki wa uandishi wa nyimbo ni sahihi? Mshikaji wangu, utanicheki kupitia mitandao yetu ya kijamii alafu utaniambia kama ni sahihi, utatoa reason, kama sio sahihi pia utatoa reason, mshikaji wangu, au sio?
Yes, on to the next one. Nambari 3, Binti Kiziwi, ngoma ya mtu mzima Zeddy Anton, ngoma ambayo ilikuwa released mwaka 2006, lakini ghostwriter wa nyimbo hii hapa ni mtu mzima Q Chief, pia anahusishwa na ngoma kama hii hapa. Hii ni ngoma kubwa zaidi kwenye tasnia ya Bongo Flava tunapoongelea right now, au sio bana? Ni ngoma ambayo toka iwe released ni ngoma ambayo ilifanya vyema hadi this time around tukiplay, basi kuna kitu ambacho utakipata pale, au sio bana? Ushahidi ama witness wa ngoma kama hii hapa, mtindo wa muziki ambao aliutumia Zeddy Anton kuwasilisha ngoma ya Binti Kiziwi unafanana kabisa na ule ambao Q Chief alikuwa anautumia kipindi kile pale, au sio? Baadhi ama baada ya Binti Kiziwi kuwa released hakuwahi tena kutoa ngoma nyingine kali mtu mzima Zeddy Anton, na ni alizua maswali mengi sana toka kipindi ambacho aliachia ngoma kama hii hapo, hakuwahi kuachia ngoma nyingine kali tena. So wewe mshikaji wangu unawaza kitu gani kupitia ngoma ya Binti Kiziwi? Utanicheki alafu utaniambia ni kitu gani ambacho nakiwaza, au sio bana? Lakini pia moja kati ya exclusive interviews za Q Chief alishawahi kusema kuwa aliwahi kuandika ngoma nyingi kali sana, alafu hakuwahi kutajwa ama hakuwahi kupewa ile sifa ambayo anahitaji yeye.
On to the fourth one, tunadondoka kwa mtu mzima Professor J na ngoma yake Nani Kamwaga Pombe, ngoma ambayo ilikuwa released mwaka 2001, lakini inasemekana kuwa baadhi ya mistari ilichangiwa na wanagrupu ama wanachama wa kundi la The Hard Blaster. Ikumbuke kuwa Professor J alikuwa kwenye kundi la The Hard Blaster
kabla ya kujichanganya ama kuanza kwenye solo career. Hivyo inawezekana kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa kuna baadhi ya wanakupu ama wanakundi kutokea pale The Hard Blaster walidondosha wino wao kwenye ngoma hii hapo ya Nani Kamwaga Pombe, au sio bana? Wengi wasanii wa hip hop tunajua kuwa kupokea msaada mkubwa sana kutoka kwenye crew zao, wanapokea shavu kubwa sana kutoka kwenye crew zao kabla hawajajiimarisha wenyewe. Wewe unadhani, mshikaji wangu, kwenye hip hop rapper kupokea ghost writing ama kupokea mistari mingine kwenye ngoma yake inamshushia heshima ama ni moja kati ya mchango kwenye game hii hapo? Utaniambia, mshikaji wangu ambaye umetune in Marble Africa tokea 90s Life Stories. Hii hapa hiyo tunaipatia ndani ya Marble Africa. Kitu gani kingine ambacho nakihitaji? Last one but not least, inadondoka namba 5. Inasemekana kuwa ngoma ya Mpenzi Jini ya mtu mzima Daz Baba, ngoma ambayo ilikuwa released mwaka 2004, ina madai kuwa Daz Baba alipata msaada mkubwa sana wa uandishi wa wimbo wa Mpenzi Jini kutoka kwa waandishi wengine ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye studio hii hapo ambayo alirelease ngoma yake, au sio bana? Wimbo huu hapa ulikuwa ni hit kubwa sana ambao ulijulikana na mashairi yake yenye utata, lakini pia ilikuwa na melody ya kipekee kabisa ya mziki wa Bongo Flava. Baadhi ya ushahidi ama witness ni baadhi ya watayarishaji wa mziki wakati huo walisema kuwa mtu mzima Daz Baba alipata msaada mkubwa wa kutunga mistari ili kuboresha uwasilishaji wa ngoma ya Mpenzi Jini, au sio bana? Baadhi ya wimbo huu haukukuwa na wimbo nyingine tena ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa ya Daz Baba, jambo ambalo lililofanya watu wengi waamini kuwa alihusika ama kulikuwa kuna ghost writing ama kulikuwa kuna uandishi wa nyuma ambao ulimsaidia Daz Baba kwenye ngoma ya Mpenzi Jini hadi ngoma ikawa hit, au sio bana? Wewe mshikaji wangu ambaye unasikiliza right now, unafikiria kutumia waandishi wengine kufanya kazi ya msanii iwe bora ama kwa muda mfupi awe maarufu? Wewe unadhani ni jambo gani liko fresh ama aliko fresh? Utaniambia kupitia channel zetu. Yes, I'm going by the name Hawk 6 the Traveler, the one and only. Unaweza ukaendelea kutucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, ukitype pale Marble Africa, ukitufollow tutakufollow back, alafu kila kitu kitakuwa poa sana. Lakini pia mshikaji wangu, kupitia YouTube channel yetu ya Marble Africa, subscribe kwa kubonyeza alama ya kikengele uwe wa kwanza kupata zile updated news zote za 90s Life Stories, au sio bana? Mshikaji wangu, unatakiwa kujua kitu kimoja kuwa kwenye ghost writing ama nyuma hit ni sehemu ya muziki, lakini pia inaweza kuinua muziki na kukuza vipaji vingi sana. Unatakiwa kujua kitu kimoja kuwa kwenye muziki wa hip hop kutokea pale nchini Marekani, rapper anatakiwa ajiandikie mistari yake mwenyewe. Wewe unafikiria vipi? Lakini kwenye R&B pamoja na pop ni kawaida kabisa kutumia ghost writing. Mashabiki wa Bongo Flava unapaswa kuelewa kuwa ghost writing ipo, lakini pia ni vyema kutambua kuwa unatakiwa kujua mchango mkubwa wa waandishi wa zile ngoma bana, au sio bana, mshikaji wangu eh? So swali langu liko hivi kwenu, mshikaji wangu ambaye umetune in Marble Africa right now, Jumanne hapa ya kibabi kabisa, mwezi ambao wawapenda nao. Kama kuna mshikaji wako ambaye unampenda alafu ajui Marble Africa, ajui 90s Life Stories, sogeze kipande hichi alafu kila kitu kitakuwa poa sana. Na kudondosha na swali kama hili hapa, alafu utanijibu kupitia mitandao ya kijamii. Pia unaweza ukanijibu kupitia akaunti yangu ya Hawk 6 the Traveler, the one and only. Kila kitu kitakuwa poa sana. Wewe unadhani ni sawa kwa msanii kutumia ghost writing bila kumtaja hadharani mtu ambaye amehusika kudondosha wino wake hapo chini? Mimi sijui, mshikaji wangu utanijibu ambaye umetune in Marble Africa, alafu kila kitu kitakuwa poa sana.
Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia basi ukweli wangu angeujua. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia basi ukweli wangu angeujua. Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma.